Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa askari mfawidhi Paul Masanja wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini, yani TAWA, amejeruhiwa na chui wakati akipambana naye ili asilete madhara kwa jamii baada ya mnyama huyo kumjeruhi mtoto wa miaka 6. Akizungumza siku ya jana, afisa wa TAWA Zakayo Zefania amesema kuwa tukio hilo limetokea Disemba 24 jioni katika kijiji cha Mwanasola, kata ya Igiwa, katika wilaya ya Sikonge katika mkoa huo. Amesema askari huyo ambaye wa ofisi ya kanda ya magharibi alijeruhiwa na chui katika jitihada za kumdhibiti ili asisababishe madhara zaidi kwa jamii baada ya kumjeruhi mtoto Salawa Mwanzalima. Pia ameeleza kuwa mhifadhi huyo alikuwa ameambatana na askari wengine wawili kwa ajili ya kufanya doria ya kumdhibiti chui huyo. Anakwambia alikuwa ameingia katika kijiji hicho na kumjeruhi mtoto huyo ambaye kwa sasa anaendelea vizuri na matibabu. Masanja anakwambia amejeruhiwa katika eneo la kichwani na miongoni mwa hali yake bado, ingawa anakwambia anaendelea na matibabu na atazungumza siku ya kesho. Amebainisha kuwa askari hao walipofika katika kijiji hicho walikuta wananchi wamezingira kichaka. Anakwambia alipokuwa amejificha chui huyo na kwamba waliwataka wananchi kuondoka na kukaa mbali na eneo hilo ili waweze kumdhibiti chui huyo. Amesema na ameeleza kuwa katika jitihada hizo chui alitoka kwenye kichaka na kumrukia Masanja na kumjeruhi kwa kucha na maeneo ya kichwani pamoja na mikononi, huku akifanikiwa kujiokoa kwa kumkamata na kumshikilia chini chui huyo, ambapo askari wenzake walimuua kwa kumpiga risasi. Amesema kuwa baada ya tukio hilo Masanja alipelekwa katika zahanati ya Igigwa katika wilaya ya Sikonge kwa ajili ya matibabu na kwamba na baadaye alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Kitete katika mkoa wa Tabora kwa matibabu zaidi na kwamba hali yake inaendelea vizuri. Wakazi wa kijiji hicho wamepongeza jitihada zilizofanywa na askari hao wa TAWA katika kumdhibiti chui huyo asilete madhara kwa watu, pamoja na wananchi kuwa na uchu wa kumuua chui huyo, lakini ilikuwa ni hatari sana kwao kwa kutokuwa na silaha za kisasa, alisema Mwanaidi Juma. Naye Luteni Lukasi amesifu kuuawa kwa chui huyo na askari wa TAWA kabla ya kuleta madhara zaidi kwa watu, ingawa anakwambia walikuwa wamejiandaa kukabiliana naye kwa kutumia zana mbalimbali zikiwemo fimbo pamoja na mawe. Chui huyo baada ya kuuawa anakwambia alichuna ngozi yake ambayo imehifadhiwa na TAWA. Wakati hayo yakiendelea kule Tabora, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja ni kulete katika taarifa nyingine kutoka katika jeshi letu hili hili la polisi kule Morogoro, ambapo tunaambiwa mifuko takriban 30 ya bangi yenye uzito wa kilo 430 imekamatwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema hayo siku ya jana wakati akizungumza na waandishi wa habari katika eneo hilo la tukio. Lori lenye tela lililokuwa likitokea katika mkoa wa Iringa kwenda jijini Dar es Salaam likiwa na mifuko ya chakula cha kuku lilikamatwa katika kijiji cha Mangae katika wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro liliposimama kupakia viroba vya bangi. Wanasema hili gari ni kampuni ya KT Abri na dereva aliyekuwa akiendesha ametelekeza gari likiwa na mifuko ya chakula cha kuku kama mnavyoona, na tunamtafuta, tunataka ajisalimishe mapema. Amesema dereva huyo na waendesha pikipiki 6 wametoroka na kutelekeza pikipiki zao baada ya kushtukia mtego wa polisi katika kijiji cha Mangae, kata ya Mangae katika wilaya ya Mvomero. Wanasema wakati huo huo polisi katika kijiji cha Kimamba B katika wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro wamemkamata Ahmadi Mlali mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Kimamba B akiwa na miba 256 ya nungunungu Pamoja na bunduki mbili aina ya shotgun na files zikiwa na maganda 71 ya risasi. Kamanda Mkama amesema mtuhumiwa alikuwa akitumia bunduki hizo katika shughuli za uwindaji haramu kwenye hifadhi zilizopo jirani. Amesema mtuhumiwa amekamatwa Disemba 31 asubuhi nyumbani kwake Kilosa kule. Kamanda Mkama pia ametoa wito kwa wananchi kuendelea na pia kuliamini jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu ili zifanyiwe kazi haraka.